Yes, ona baada ya kauli ya Majizo leo kuhusiana na watangazaji wake kuondoka katika kampuni yake, lakini pia katika redio yake ya EFM. Hapa namzungumzia Maulid Baraka Kitenge, lakini pia Gerard Hando. Majizo kupitia kurasa yake ya Twitter aliweza kuwashukuru, lakini pia aliweza kuwapongeza kwa hatua ambayo tayari wameweza kuipiga. Lakini I get to know ni kuhusiana na watangazaji wengine ambao nao wameachwa ama wameweza kutafuta nafasi sehemu nyingine, kwa maana ya kituo cha kufanyia kazi. Sasa hawa inawezekana kuwa huwajui. Sasa Majizo katika kurasa yake ya Twitter aliweza kuandika kwamba ilikuwa wakati mzuri sana kufanya kazi na ndugu zangu Maulid Kitenge, Gerard Hando, Bidazan na Oscar Oscar. Nitaendelea kuwashukuru na kuwaheshimu sana kwa mchango walioweka hapa EFM na TVE. Nawatakia mafanikio katika ajira zao mpya. Mafanikio yao ni mafanikio ya tasnia na hiyo ni furaha yangu. All the best ndugu zangu. Hakika emoji fulani hivi ya kushukuru. Hapa kuna wahusika wawili ambao umeweza kuwaona ambao inawezekana ulikuwa hujawasikia sana, ni Bidazan pamoja na Oscar Oscar. Sasa kuna tetesi ambazo zinasema kati ya hawa wawili, kwa maana Bidazan pamoja na Oscar Oscar, kwamba Bidazan atarudi Clouds, lakini pia Oscar Oscar yeye ataenda Wasafi pia. Sasa hii imekuwa ni issue kubwa sana. Kwa nini watu hawa wakubwa ambao katika namna moja ama nyingine ni kama vile walikuwa wameshikilia EFM kutokana na brand ambayo wako nayo. Sasa ni maswali ambayo mashabiki walikuwa wakijiuliza nini ambacho kimehappen katika kampuni hiyo ama kituo hicho, kwa maana ya EFM pamoja na TVE. Sasa Diamond Platnumz kupitia kurasa yake pia ya Twitter ni kama vile ameweza kumjibu Majizo kutokana na hiki ambacho ameweza kukiaddress. Yeye alikuja kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasema management, ubunifu, ukuaji na maendeleo ya tunaofanya nao kazi ni miongoni mwa nguzo muhimu katika makampuni tunayoyaongoza. Tujitahidi kuwekeza kwenye haya, maana ni msingi wa matokeo chanya ya uwekezaji wetu, au sio? Sasa hii ni kauli ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kuiweka katika ukurasa wake ya Twitter. Sasa watu wamekuja kuingamua kwa maana ya kuichambua kauli hii ambayo ameitoa. Alianza na management. Management kwa maana ya idara ambayo inasimamia na kuratibu shughuli zote za kiofisi. Lakini pia alikuja katika swala la ubunifu, creativity. Hapa anazungumzia namna ambavyo anaweza kucreate content ambayo itaenda kuwagusa watu wengi. Lakini pia alikuja kuzungumzia ukuaji na maendeleo ya tunaofanya nao kazi ni miongoni mwa nguzo muhimu katika makampuni tunayoyaongoza. Hapa anaongelea individual economics, kwa maana mtangazaji kama mtangazaji ama mfanyakazi kama mfanyakazi, yeye anakuwa vipi kiuchumi, kwa maana ya salary, kwa maana ya mshahara na vitu vingine ambavyo vinahitajika, kwa maana ya accommodation zote kama mtu, ili kuhakikisha na yeye anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapa ndipo Diamond Platnumz aliweza kusema. Lakini pia akamaliza kwa kusema tujitahidi kuwekeza kwenye haya, maana ni msingi wa matokeo chanya ya uwekezaji wetu, kwamba kama utasimamia katika uongozi, lakini pia ubunifu na kwa maana ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi wako, means kwamba unaweza kutengeneza msingi mzuri wa matokeo chanya ya uwekezaji ambao unakuwa umeufanya. Jibu ambalo linakuja hapa kutokana na kauli ya Majizo ambayo yeye aliweza kuitoa asubuhi, manake ni kwamba alichofeli Majizo kwa wafanyakazi wake ni kutokana moja, pengine uongozi, lakini pia ubunifu, lakini tatu maslahi. Inaweza kawa ni vitu muhimu sana ambavyo vinaweza vikawatoa watu wengi katika majukumu yao ya kikazi, hususan katika swala la maslahi kwa maana ya mshahara, posho na vitu kama hivyo. Diamond Platnumz kama ambavyo juzi Baba Levo ameweza kutusanua kwamba gharama ambayo ameitumia kumvuta Maulid Kitenge pamoja na Gerard Hando ni zaidi ya milioni 375. Unaweza kuona pesa ni mingi kiasi gani ambazo ameweza kutoa hapo kwa ajili ya kuwekeza kwa watu wawili tu, milioni 375. And then juzi katika kauli ambayo alitoa Rais wa Zanzibar kuhusiana na mishahara kuelekea sikukuu ya Eid ilikuwa takiwa tarehe 20, Diamond Platnumz alifanya maamuzi kwa muda mfupi na kuhakikisha anamwambia Don Fumbwe kama mhasibu wa Wasafi kuhakikisha wafanyakazi wote wa Wasafi wanalipwa mshahara kufika tarehe 20. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tayari Diamond Platnumz ameweza kujitengenezea wigo mpana katika kazi yake, lakini pia uongozi, ubunifu, hususan maslahi ya mtu mmoja mmoja, kwa maana wafanyakazi ambao wako nao. Sasa majibu ya Diamond Platnumz kwa Majizo ni haya. Majizo anatakiwa atakuwa amefeli wapi? Ni katika uongozi, katika content ama kwa maana ya creativity, lakini pia Katika maslahi kwa maana salary. Sasa inawezekana ndio chanzo kikubwa cha watu hawa, wafanyakazi hawa kuondoka katika kampuni yake. Nini mtizamo wako wewe? Weka sehemu ya comments hapo ili kusudi tupate maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Majizo ameweza kutu address kama ambavyo nimekupitisha, lakini pia Diamond Platnumz ameweza kutu address kupitia kurasa yake ya Twitter. Mimi ni Voice of Siraji, check me out on Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia tufuate kule kama Mwendokasi TV. I'm sign out.